Bana, haijalishi tunapitia mangapi, raha harusi tunayo na tena ni pambe tu. Huyu ni Gigy Money, mwite Gigi Mahela, dada ambaye huwa hajali anapitia nyakati gani. Juzi sikumuelewa Doto Magari alisema licha ya Gigy Money kupitia nyakati ngumu baada ya ile video kuvujishwa kwenye mitandao, lakini Gigy amefanikiwa sana kwenye maisha. Ile video ni kama imembusti mara mbili kwa sababu mabaraka tele yamedondoka kwenye maisha yake. Ulisikia juzi hapa kwamba Gigy Money bana, ziko taarifa kwamba amefunga ndoa ya siri. Nitapita na jumbe nikujuze tu za mashabiki, lakini kubwa zaidi na ile caption ama ujumbe mzito alioandika Gigy Money kuhusiana na mumewe ama mwanaume alomuoa Gigy Money. Coxy dawa yao, mtaalamu wa makomenti, anasema hongera dadangu kwa kuolewa, nimelia sana leo aisee, hata siamini. Huyu anasema wanaume wana huruma, yani na ile video bado unaolewa. Lo. Messi anasema kama unampenda Gigy gonga gonga like hapa, tutaenda sawa tu. Da. Bravo wanasema sijutii kukujua wewe, wewe umeandika kwa niaba ya mwanaume ambaye amemuoa Gigy Money, unajaribu kuact sasa, unasema sijutii kukujua wewe mke wangu, nakupenda sana baby, haijalishi mangapi anasema, ila hata dunia ipinduke bado nitakuchagua wewe Gigy. Haya, wambea kazi tunayo, comment mnayoitaka hiyo hapo nyambafu. Huyu anasema mlikuwa mnaitaka comment ya mumewe na Gigy, so anasema ndio hiyo hapo, mimi nimewakilisha. Umetisha bana. Watu wanajitoa fahamu bana. Alex anasema Mungu anisamehe, sijaoa, lakini wewe dada yangu Gigy utapiga picha hadi uchoke, huwezi kutuchanganya bana. Miriam unasema mimi ni mpenzi mtazamaji, sina mengi. Wewe unasema wewe Misomisondo hapa ndo umeanza kupiga je, eti Gigy anaolewa jamani? Nimesema mtamuelewa Doto Magari alichokizungumza juzi. Jessica unasema mpaka waseme uwi Mange alijua kakupoteza kwenye ramani uteseke, kumbe ndio kakufungulia neema zako. Mungu ni mwema sana, hongera sana. Uchawi mwingine wa maendeleo, hata jua ajui, hata kama ni movie, kikubwa maisha yanaenda. RM unasema kwani mume ni bangi au heroin mpaka afichwe fichwe hivyo? Dada jamani, mweke wazi. Wanasema at the top of the fire. Unasema chuma kwa chuma kashaoa. Kiela anasema kwa mchele mzuri. Haya Kiela bana, kwa mchele mzuri tena sisi kwa Gigy bana, au ndo wakula kwenye harusi huo. Hello man, ndio anasema kuolewa ni ndoto ya kila mdada, ila kuipata ndoa yenyewe ni kwa wadada wateule tu. Wanasema mwenye ule wimbo wa kaolewa ke nani anitumie mwaya. Je, nataka wasikilize kidogo ya Watanzania ya moyoni namna ambavyo wameshangazwa na hili jambo bana. Itoshe kwa hizi jumbe, maana ni nyingi sana. Nirudi kwenye ujumbe wenyewe wa Gigy Money na kile ambacho wamekiandika. Gigy Money ameandika OG, ameandika okay, when Jesus say yes nobody can say no. Hapa chini ndio kuna maelezo ya hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Mwisho nitakujuza warakini wa hiki ambacho kinaendelea ni nini. Kuna watu wanajiuliza labda sio harusi. Gigy ameandika mume wangu kakuamini sana wewe dada Gini Entire, na mimi nimekuamini, basi kawa aminishe na wengine in Jesus Christo name. Anasema Gini Entire, afu kaka, ndoa yangu ilikuwa ya siri, uaminifu wangu kwako naamini hutoposti picha ya mimi na mume wangu, shemeji yako cheze mapicha. Hiyo ndiyo taarifa ya Gigy mwenyewe akidai hii ndoa yake ilikuwa ni ya siri. Na hapa kuna sehemu anasema nimekuamini hutovujisha picha za mimi na shemeji yako, yani hutoposti, kwa maana watu hawajui hata alomuoa ni nani. But nafikiri nikurudisha kwenye mtazamo wa kwanza, wengi tunaamini hili ni tangazo la duka ambalo linauza mashela mpaka sasa hivi, yani ndivyo tunavyoamini, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Gigy bana kaolewa, kapata kufanana naye na maisha yanakwenda poa kabisa baada ya ile video kuvuja. Nakumbuka Doto Magari alisema Mange kampigia teke Gigy kwa sababu Gigy sasa hivi kajenga nyumba kali, ana drive gari kali, lakini pia baraka zingine ndio hizi tena. Gigy Money huyu huyu kaolewa, wanasema kaolewa nani? Enjoy na Hot Chamber kwa kuwa sisi tulikuahidi na tunaendelea kutekeleza. Huyo ni Gigy na hizi ni baadhi ya photoshoot picha alizozifanya kwa ajili ya ndoa yake. Mwenyewe anadai hivyo, anasema eti ilikuwa ya siri licha ya yote yaliyotokea, yeye kayasahau, eti chuma kwa chuma ni cheche. Asante nchao, mie naitwa Samba that told you before. Karibu, endelea kuenjoy. Next time we'll be back here.